Hii ni Ahbab TV. Please usisahau kusubscribe, like, comment and share.
Naam. Salamu alaikum ndugu mpenzi mtazamaji wa Ahbab TV. Mimi Yusuf Ismail, tunaendelea kutembea katika vijiwe kadha wa kadha tukizungumza mambo kadha wa kadha yanayohusu masuala ya kiimani. Leo ninao ndugu zangu katika imani hapa, wapo katika mchezo wao wa draft. Tutazungumza mawili matatu yanayohusu Maalim. Salamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullah.
Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maalim, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hashim Yahya Maganzi.
Hashim Yahya Maganzi. Tupo hapa tunacheza bao. Unazungumziaje michezo hii katika masuala mazima ya kiimani?
Hii michezo katika masuala ya kiimani, hii michezo kwanza haifai.
Haifai.
Hii inaitwa lahwi.
Rahu.
Lahwi maana yake ni upuuzi.
Upuuzi.
Haina maana yoyote katika dini ya Kiislamu, katika masuala ya kiimani, hasa katika imani wa Uislamu. Haina maana yoyote. Kwa sababu hii itakufanya moja kwa moja ikupelekee kumsahau Mungu wakati Mungu huko anapita. Hii itakusahaulisha hata kufanya mambo ya kwenda subhanallah, utaacha hii ili ufanye mambo ya umo. Kwa hiyo mambo haya hayafai. Kiufupi haya mambo hayafai.
Sasa kwa nini tunaendelea kuyafanya na tunajua kwamba haya mambo hayafai?
Hii yote kutokana na imani zetu kuwa ndogo tu. Lakini kama laiti kama tungekuwa na imani kamili thabiti ambazo zimenyooka, kweli tukafanya mambo hata siku moja. Hii upungufu tu wa imani.
Lakini maalim, kama tunatambua undani wa haya mambo, je, tunafanya kitu gani kingine kwamba licha ya kucheza michezo hii lakini bado tusimsahau Mwenyezi Mungu?
Naam. Mambo ya kufanya hivyo yapo mengi.
Ndio.
Mengi sana.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ahbab TV, Maalim anatukumbusha juu ya michezo ambayo Mwenyezi Mungu ameturuhusu kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ametutaka tucheze michezo ambayo ina faida katika afya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Miongoni mwa michezo hiyo ni michezo ambayo inahusisha mazoezi, kwa maana tunaruhusiwa kufanya michezo ya kama mieleka, michezo ya karate, michezo ya kurusha mikuki, tunaruhusiwa michezo ya kuogelea na michezo kadha wa kadha inahusisha na masuala mazima ya afya. Na tunaye mwalimu anajaribu kutunasi mambo kadha wa kadha yanayohusiana na masuala mazima ya kiimani. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa?
Twaibu. Alhamdulillah. Sheikh, mwalimu unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi bin Ali bin Said.
Hamisi bin Ali bin Said.
Naam, sadaqta.
Sheikh, naona umezama, umebobea katika bara.
Ni kweli kwa sababu hii burudani ambayo mimi hii burudani kweli haimpendezi Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni moja katika njia ambazo zinakufanya unamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni utofauti wa mimi na mlevi, yani mkubwa sana, kwamba mimi simwasi Mwenyezi Mungu katika ulevi, ila namwasi Mwenyezi Mungu kwamba namsahau Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mchezo. Lakini mchezo ndio mchezo ambao mimi ndio starehe yangu kiufupi, kiujumla.
Na umekubali kumsahau Mwenyezi Mungu ili ucheze mchezo.
Yani Unajua kuna vitu vingine sio kama unafanya makusudi, hapana, ila kwa sababu tu ya sababu za kimazingira. Mimi sio mlevi, mimi sio tuseme mzinzi. Yani mimi unavyoona nikitoka hapa nyumbani kwangu hapa. Kwa hiyo ni sehemu ya kujifurahisha au kufanya kurefresh mind. Yani kwamba akili yangu sina namna ya kufanya hivyo. Na huwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vipindi vya swala vya ibada adhana ikisomwa mimi naenda msikitini. Kwa hiyo huu mchezo ingawaje kwamba ni haramu huu mchezo, lakini bado mimi haunisababishi nikaacha kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa sababu tu kwamba ninafuata zile nyakati kwamba nimecheza kama hivi, adhana imefika, muda wa kwenda kufanya ibada, mimi naenda kufanya ibada na mambo mengine. Ingawaje kwamba huu mchezo unavyocheza unaleta vitu vingi, kwamba mfano labda huenda ikawa mkatoa kauli ambazo si sahihi kumwambia mwenzio kwamba bwana wewe ni fulani vyako, yani zile kauli ambazo sio nzuri katika mchezo huu zipo zinatokea. Kwa hiyo ni moja ya kusema kwamba tunamwasi Mwenyezi Mungu kupitia mchezo huu, ila tofauti ya maasi haya na mtu ambaye anakunywa pombe au anazini tofauti kwa mkubwa. Ila ni starehe ambayo ni michezo ambayo sio Mtume Muhammad ameifanya. Kuna michezo ambayo Muhammad aliifanya, ila ule kulingana na mazingira ya maisha ya sehemu ambazo tunaishi unakuwa unashindwa kuyafuata yale yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyafanya, ila michezo ambayo ya kuruka kamba, kurusha mikuki, kucheza sarakasi, kucheza karate katika hali ya kuweka mwili sawa. Sasa huu ni mchezo ambao ukishafanya shughuli zako, kama mimi nikishafanya shughuli zangu sina pa kwenda, nakuja hapa refresh mind, muda wa swala umefika, naenda kuswali, narudi tena hapa. Kwa hiyo sina namna, lakini sio kwamba nikiwa hapa natamwasi Mwenyezi Mungu, ingawaje mchezo huu kumwasi Mwenyezi Mungu sio kwenda kuswali tu, kutokuswali kumwasi Mwenyezi Mungu, ila Naweza nikapishana kauli na huyu bwana mkafikia mnashikana, sababu nao unaibilisi mchezo.
Aha, kwa hiyo unachojaribu kutuambia kwamba huu mchezo unashabiana na masara mazima ya Ibilisi.
Naam.
Kwa maana ya mchezo huu ziko lugha ambazo hazimpendezi Mwenyezi Mungu mnazitumia katika mchezo huu.
Ewa kwamba una naam,
Sasa Maalim, unaonaje kama tutapunguza muda wa kucheza mchezo huu ili tuongeze muda wa kusoma Qur'ani ama kuisikiliza Qur'ani, lakini tukapunguza pia muda wa kucheza mchezo huu ili tupate muda wa kusikiliza mawaidha ili kujifunza mambo kadha wa kadha kutoka kwa waja waliowema?
au naam, ni kweli. Lakini sasa narudi mwanzo nilivyokuambia kwamba huu mchezo sio kwamba muda wote utakuwa unasoma Qur'ani, sio muda wote utakuwa unasikiliza hadithi, sio muda wote utakuwa unasikiliza Qur'ani za kwenye redio au kusikiliza mawaidha. Ndio maana nakwambia kwanza tumshukuru, tumuombe Mwenyezi Mungu sana atuepushe na niseme kwamba azifanye nyoyo zetu ziyafuate yale ambayo ameamrisha na azifanye nyoyo zetu ziakinahi yale ambayo ameyakataza, kwa sababu kwamba huu mchezo unavyoucheza kuna asilimia fulani unamwasi Mwenyezi Mungu. Haina maana kwamba usicheze kwa moja kwa moja kwa sababu unamwasi Mwenyezi Mungu, kwamba ndio tunakuwa tunasikiliza Qur'ani, kwa sababu mimi na imani mambo yote ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu kwa wanadamu sisi huwa hatuyapendi kuyaendea. Yaani tunaona karaha. Yaani kwenye nafsi hata aje mtu hapa wahadhiri wanakujaga hapa, jamani twende msikitini. Wanaotoka kwenda msikitini au kwenda nyumba hadi nyumba ni wachache, kwa sababu lile tunaloendea linampendeza Mwenyezi Mungu, lakini nafsi zetu hazipendi. Kwa hiyo ushauri wangu mimi tu kwamba tuwe tunacheza huu mchezo kwa sababu, ila tujiepushe na yale ambayo Mwenyezi Mungu yanamuudhi, kauli chafu, kushikana, labda kufikia hadi hatua kupigana. Lakini pia tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kwenda kufanya ibada, ingawaje hatuna muda mwingi wa kusikiza Qur'ani au wa kusoma Qur'ani, kwa sababu vijana wengi tumeshikwa na hilo jambo kwamba hatuna muda wa kusoma Qur'ani, hatuna muda wa kusikiza Qur'ani. Yale mambo ya laghwi ambayo tuna ndio ambayo Mwenyezi Mungu hayampendezi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuyaleta, sisi ndio tunapenda katika nafsi zetu. Kwa hiyo cha msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na yale ambayo yatakayomkasirisha yeye na atuongoze katika yale ambayo yeye yanamfurahisha, hata kama nafsi zetu zinashindwa kuyaendea.
Naam, Mwalimu anaendelea kutusisitizia juu ya umuhimu wa kuacha mambo haya na kuongeza nguvu na katika mambo ambayo yanatufaa tuweze kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini tukiwa tunacheza mchezo kuna wakati huwa tunapiga soga. Na wakati tunapiga soga kwa wakati huo pengine muda mwingine azana ndio huwa zinaaziniwa.
Naam.
Katika nyakati hizo zikitokea, hivi huwa tunaacha kupiga soga kwanza tusikilize azana ama huwa tunafanyaje?
Hapana, ndio tunarudi pale pale katika mchezo huu pia ndani yake tunamwasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu sharti la adhana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba inapoadhiniwa adhana, kwamba sisi ambao tulikuwa nyuma ya adhana au tofauti na yule anayesoma adhana kwamba Allahu Akbar, Allahu Akbar, sisi natakiwa tuseme Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Umeshanielewa? Akiendelea pia vile nasema Allahu Akbar, akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, na si vile vile ashhadu an la ilaha illa Allah. Akifika kwenye hayya ala sala, la haula wala quwwata illa billah. Hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka anamaliza, na akishamaliza kuna dua lile, si unanifahamu eh?
Naam.
Ile dua ambayo Mtume Muhammad ameelekeza kwamba tuisome ile dua tupate fadhila za Mwenyezi Mungu.
Shekhe, una kiraha kizuri kidogo. Una kiraha kizuri.
Naam, sadaka Mwenyezi Mungu
Embu adhini, embu adhini kidogo.
niwe kama nasoma adhana.
Embu fanya kama azana, unaisoma azana.
Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Allahu
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah.
Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma والصلاة القائمة آتي سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة رفيع مقام محمود الذي وعدت إنك لا تخلف الميعاد. Sasa dua hii ndio ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema tuisome baada ya adhana. Sasa sisi ikisoma adhana kama hivi mfano unaofanya sisi hatufatishi, tunaendelea na soga tu, hey, namua si nini visha kinga. Kuna kauli moja mtu anatumia visha weka nani malazi mengi, yani zile kauli ambazo sio za nani hii.
Mtazamaji wa Ahbab TV, huu ni mwendelezo wa kuhufisha imani. Hiki ulichokuwa ukikisikia na ulichokuwa ukikitazama kutoka hapa, hii ni adhana ilikuwa ikiaziniwa, hatukuwa msikitini. Inaonyesha ni kiasi gani tunao waumini ambao wana uwezo mzuri wa kukaa katika misikiti na kufanya mambo yanayomtaka Mwenyezi Mungu katika namna nzuri kabisa. Na lengo la kipindi chetu hiki ni kutoa hivi vilivyopo kutoka mitaani na kuvileta katika sehemu iliyo sahihi kabisa. Ungana nami wakati mwingine. Mimi ni Yusuf Ismaili, asante.